Karibu sana, ni Mike Menda tena. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi. Naomba kwamba unapoenda pale YouTube, ni vizuri ukidownload ama una search for Mike Menda, utapata video zingine za mahubiri na injili ya Kristo Yesu. Inaweza kubadilisha maisha yako, inaweza kupa mwongozo, unaweza pata ufunuo zaidi ya vile unajua. Kwa hivyo siku ya leo tutakwenda kwa kitabu cha Timotheo na tusikie vile neno linasema. Tumezingatia mambo mengi sana katika maisha, tukasahau Mungu, tukasahau neno la Mungu. Tumetegemea wahubiri siku zote, hatutegemei kusoma neno. Ilhali Kristo Yesu mwenyewe alisema kwamba neno siku hizi za mwisho hata hakutakuwepo tena na watu wa kuwafundisha watu neno, bali ataandika amri zake ndani ya roho za watu. Kwa hivyo kila mmoja hatajua mwenyewe kwamba neno la Mungu linakaa hivi na tunafaa kuishi hivi nalo. Kwa hivyo wacha tuangalie Timotheo kwanza tujue inasemaje. Timotheo wa pili mstari wa Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na baadaye tutaruka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kuna mambo mazuri sana mahali pale. Kwa hivyo tukianza na nusu kidogo hii ambayo ni chapter 3 verse 16 inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadhibisha katika haki, yaani muwe na adabu ya haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Hiyo ni 2 Timothy chapter 3 verse 16. Inasema vizuri sana kwamba popote unasikiza neno la Mungu linasomwa, ni vizuri usikilize, sababu limewekwa kwa ajili ya kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na njia nyingine kuwaadhibisha, yaani watu kuwafundisha watu wawe na adabu ya haki. Unajua kuna wale watu wako na adabu tu sababu anataka asifutwe kazi, anataka apendwe, lakini kuwa na adabu ya haki. Unajua hakuna faida unapata hapa saa hii, lakini ni vizuri uwe na adabu. Kwa hivyo kwa hilo neno ninashukuru sana na kusema kwamba Kristo Yesu awalinde na amani yake iwe nanyi.